Bila shaka wote tu wazima wa afya na bila shaka tunaendelea vizuri, ni jambo la kumshukuru Mungu. Karibuni katika hii part 6 au series 6 ambapo tutaendeleza zile mada zetu ambazo lengo kubwa ni kuweka uelewa juu ya mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa sana katika dunia ya sasa, na lengo likiwa sio kurudishana darasani au kuoneshana nini mtu fulani anajua na nini kitu fulani hajui. Lengo likiwa limelenga kukabiliana na mambo kadhaa ambayo yamekuwa yakizungumzwa katika dunia iliyopo sasa na itakayokuja kwa ajili ya manufaa yetu sisi wenyewe na kuweza kuwa na critical thinking sisi wenyewe ili tusije tukawa tunafikiri au uwanja mdogo wa kufikiri juu ya mambo ambayo yamekuwa yakiongelewa sana. Series iliyopita tulizungumzia mawimbi yanayotumika kwenye mawasiliano ambayo tulisema basically kwa mawasiliano ya kisasa ni mawimbi ya electromagnetic waves yanayoitwa radio waves, ambao tuliangalia yale makundi yasiyopungua 10 ya zile radio waves, ambao tuliona kuna kule extremely low frequency, tukawa tunashuka chini to super low frequency hadi tukaenda kule kwenye extremely high frequency ambao tuliona frequency zake zinaanzia kuanzia 30 gigas up to 300 gigas. Pia tuliona kuna baadhi ya mawimbi maybe high frequency ambayo tulisema yanaanzia 3 megas up to 30 megas. Na pia tuligusa vitu kadhaa katika mawasiliano ya mionzi jamii ya radio. Kitu ambacho nazidi kusisitizia, tulisema kwamba radio waves ni mawimbi yenye frequency ndogo zaidi kuliko mawimbi yoyote yale ya electromagnetic waves. Pia ambapo tuliona microwaves ambapo tulisema pia nazo ni radio waves ambazo zina frequency kubwa zaidi. Mainly tukasema zinakaa kule kwenye ile range ya extremely high frequency ambayo ni 30 to 300 gigas frequency, na kwenye ile ya super high frequency na ultra au ultra high frequency. Sasa leo tuingie sehemu tofauti, tuje tuangalie kuna hizi terms ambazo zimekuwa zikitumika sana mtaani. Tumekuwa tukisikia 3G, tumekuwa tukisikia 4G, tukisikia 5G. Tuje tuangalie mada hii. Basically neno G maana yake generation. Kwa hiyo ukisikia 3G it means third generation, au kwa Kiswahili tunasema kizazi cha tatu. Na ukisikia 5G maana yake ni fifth generation, kizazi cha tano cha mawasiliano ya simu. Basically generation hizi G zimebase sana kwenye mawasiliano ambayo yanatumia wireless. Tunaposema wireless maana yake hakuna mawaya, bila waya. Kwa hiyo tutakuja kujikuta kwamba bila waya tutatumia mawimbi yanayoitwa radio. Kwa hiyo sasa katika vizazi vya simu ambazo zinatumia radio waves au wireless phone au tunasema cellular phones, tuna 0G, tuna first G. First G maana yake 1G, the first generation, tuna kizazi cha kwanza, kwa kifupi kitaitwa first generation. Tuna kizazi cha pili ambacho ni 2G au second generation, au wengine wanaita GSM kwa Kiingereza Global System for Mobile Communication. Tuna 3G ambayo kirefu chake ni third generation, kizazi cha tatu. Tuna 4G ambayo kirefu chake ni fourth generation, kizazi cha nne kwa Kiswahili, na tuna 5G ambayo kirefu chake ni fifth G au kwa Kiswahili kizazi cha tano cha mawasiliano ya simu. Na pia vile vile tuna 6G, tuna 7G, tuna future generation. Sasa kabla hatujadigi sana tukaingia tukaanza kwenye 0G, tukaona 0G ni nini, tukaona first G ni nini. Tuje tuangalie kwanza kwa ujumla historia. Tuje tuangalie historia ya simu inasemaje. Basically unaposema 0G, 0G ni zile teknolojia za simu ambazo zilikuwepo kabla ya kutumia system zinazoitwa cellular phones. Kwenye mawasiliano unaposema cellular phones, labda nikikuelekeza kwa haraka haraka tu nisikuchanganye. Cell ni eneo fulani. Yaani kwa mfano unaweza ukakuta kwa mfano kama pale Mtwango kuna mnara mmoja pengine wa Vodacom, si ndio? Sasa lile eneo lote ambalo linahudumiwa na ule mnara linaitwa seli. Unaona? Ukija kwa mfano Dar es Salaam unakuta pengine tuseme pengine Mbezi Beach, unakuta Mbezi Beach tuseme minara ya Airtel unakuta ipo 7. Mbezi Beach ipo 7 au 10. Huo ni mfano tu. Hii haireflect uhalisia wote. Hizi namba ni za mfano tu. Sasa vile vieneo ambavyo vitakuwa vina kieneo ambacho kinahudumiwa na mnara namba 1 kitaitwa seli. Sasa tunaposema cellular phones maanake ni simu ambazo zilitumia teknolojia ya seli, yani ya kugawanya mawasiliano yanaendeshwa kwa kugawanya eneo visehemu vichache vichache ambao kwa saizi vinakuwa vinawekwa minara ya simu. Kwa hiyo tukisema 0G ni teknolojia ambazo zilikuwepo kabla ya kuanzishwa kwa hii system ya cellular phones. Kwa hiyo sasa tuje tuangalie historia yake imekaaje. Kwanza nataka tujue kuna tofauti kati ya mobile phone, kuna tofauti kati ya cellular phones na kuna tofauti kati ya telephone. Ukisema mobile phone, mobile phone ni simu ambayo inatumika, ipo portable. Yaani maana yake unaweza ukaichukua ukatembea nayo ukaenda nayo huku ukamove nayo ukatoka nayo Mtwara ukaenda nayo Lindi, au ndani ya Mtwara ukatoka na Njilinji ukaenda na Nguruwe, au Dar es Salaam ukatoka Goba ukaenda Bunju. Yaani ni simu ambayo unaweza wewe mwenyewe kwa mikono yako ukaafodi kumove nayo. Hiyo ni mobile phone. Tukisema cellular phone, basically kuna tofauti kati ya kusema mobile phone na cellular phone. Lakini basically cellular phones zote kwa teknolojia ilivyoendelea ni mobile phone. Sasa cellular phone ni nini? Cellular phone ni simu ambazo zinatumia cells. Zinafanya mawasiliano yake kwa kutumia nini? Cells. Tukisema cell ni kieneo kinachohudumiwa, na nikitumia kwa lugha ya kisasa, kwa lugha nyepesi tuseme ni kieneo ambacho kinahudumiwa na mnara mmoja. Ila kwenye technical language kuna wanasema BSS, Base Station Subsystem, au yes, Base Station Subsystem. Kieneo kinachohudumiwa na hiyo base station subsystem moja kinaitwa seli. Kwa lugha ambayo wewe nyepesi nisikuchanganye, tukisema seli ni kieneo ambacho kinahudumiwa na mnara mmoja. Kile kieneo chote kinaitwa seli. Kwa hiyo kama Mtwango nzima kuna mnara mmoja wa Vodacom, kwa Vodacom mnara mzima utakuwa seli. Lakini ikija ikitokea pengine Vodacom ndani ya Mtwango hiyo hiyo akaweka minara minne, akatofautisha, mmoja akaweka pengine 00, mwingine akaja akaweka pengine pale kwa Balali, mwingine akaja akaweka shule ya msingi. Sasa vile vieneo vidogo ambavyo kila mnara utakuwa unahudumia vitakuwa vinaitwa navyo nini? Seli. Sasa kwa hiyo cellular phone ni simu ambazo zinatumia hii teknolojia. Tutaangalia huko baadaye, tutakuja kuangalia kulikuwa kuna simu kabla ya hizi zilikuwa hazitumii hii teknolojia, zilikuwa zinatumia teknolojia nyingine. Uwepo wa minara una maana kubwa sana, sio tu kuwezesha kwamba kugawanya umbali, kwamba mtu nikitaka kuongea kutoka Dar es Salaam hadi Iringa niweke minara 20, kazi yake sio hiyo tu. Uwepo wa minara pia unasaidia ongezeko la watu wengi kuweza kutumia mtandao kuliko system teknolojia zile za kule nyuma ambazo hazikuwa ni cellular. Kwa hiyo ukisema cellular phone ni simu ambazo zinatumia hiyo Teknolojia. Lakini ukisema mobile phone ni simu yoyote ile tu ambayo ipo portable, unaweza ukatembea nayo, au ni simu ambayo ni nyepesi, inaweza ikamove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bila kuhitaji kutumia nguvu nyingi au vifaa vingi kuisafirisha. Sasa telephone. What is telephone? Telephone inaweza ikawa mobile, inaweza ikawa cellular. Kwa hiyo kumbe utakuja kuona kwamba kuna tofauti kati ya cellular phone, mobile phone na telephone. Cellular phone zote tumesema kwamba ni mobile phone, lakini sio mobile phone zote ni cellular phone. Sasa hiyo ni very technical. Basically kwa lugha ya kawaida kama mtaani au kwa lugha ambayo sio ya kitaalamu, watu hao wanaweza wakadescribe kama kitu kimoja, lakini kwa kitaalamu sio kitu kimoja. Sasa tuangalie historia ya simu, telephone kwa ujumla. Kabla ya kuwa na hizi simu ambazo zinatumia wireless, yani simu ambazo unaongea bila kuwa na connection yoyote, kwa mfano kama unaotumia hapo nyumbani. Historia yake, simu ya kwanza kabisa, mtu wa kwanza kabisa ambaye aliweza kutengeneza simu ambayo ilikuwa practical na ikaweza kupresent sauti ya binadamu alikuwa anaitwa jamaa mmoja anaitwa Alexander Graham Bell. Alexander Graham Bell huyu alikuwa ni Mwingereza, lakini alikuwa pia akiishi Marekani na pia aliishi Canada. Alexander Graham Bell mwaka 1876 aliweza kutengeneza simu ya kwanza. Huyu alikuwa ni mhandisi au kwa Kiingereza wanasema engineer. Kwa hiyo simu ya kwanza ilitengenezwa mwaka 1876 na bwana Alexander Graham Bell, ni Mwingereza huyu ambao by that time alikuwa akiishi Marekani. Hii simu ilikuwa ni simu ya waya, ilikuwa inatumia teknolojia ya waya, kwamba mtu akiongea sauti inatengeneza vibration au mtetemeko. Ule mtetemeko unabadilishwa kwenda kuwa umeme. Ule umeme unatembea kwenye waya unaenda sehemu ya mbali. Lakini basically tukiangalia kwenye historia, kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wameshaanza chokochoko ya kutengeneza simu. Kwa mfano, kuna Muitaliano mmoja alikuwa anaitwa Antonio Meucci. Huyu bwana kwenye miaka 1840 pia alitengeneza simu, lakini practically ilikuwa ina uwezo tu wa kusafirisha sauti, lakini haina uwezo wa kutoa practical presentation, yani kwamba kama nikiongea mimi hapa unanisikia, yani inakuwa kama copy ya sauti yangu exactly. Pia kuna jamaa mmoja ambaye pia ni Mfaransa, alikuwa na miaka ya kwenye 1850, alikuwa anaitwa bwana Bloju. Yes. Huyu bwana pia alitengeneza simu, lakini alikuwa haipo kwenye sauti, ilikuwa ina uwezo wa kusafiri, lakini haitoi exact copy. Lakini mtu wa kwanza ambaye pia aliweza kuchukua na zawadi ya kutengeneza hii simu, lakini ilikuwa ni simu ya waya, alikuwa anaitwa bwana Alexander Graham Bell. Huyu jamaa mwaka 1876 alitengeneza simu. Je, unajua duniani toka dunia iumbwe, ni neno gani la kwanza kuzungumzwa kwenye simu? Huyu jamaa kuna alipozindua simu aliongea maneno yafuatayo, alisema, "Hello Mr. Watford, please come here. Mr. Watford, come here. Mr. Watford, come here." Huyu bwana Alexander Graham Bell alipotengeneza hiyo simu ndio aliongea hayo maneno. Neno ya kwanza kabisa kuzungumzwa kwenye simu, "Mr. Watford, please come here." Hiyo nadhani ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 1876 kule Marekani, lakini jamaa alikuwa ni Mwingereza kama sikosei. Baada ya hapo modification ya simu iliendelea.
Hasa ikizingatia kuweza kusafirisha umbali mrefu zaidi. Kuna huyu jamaa ambaye alikuwa anaitwa huyu jamaa Thomas Edison, Sir Thomas Edison. Huyu jamaa ndio pia ambaye aligundua hizi balbu hizi, huyu ambao wanamzungumza sana kwamba alifanya sijui majaribio sijui ni mangapi, ni majaribio 10,000 sijui hivyo. Alifanya majaribio mengi sana kupata balbu. Huyu Thomas Edison pia alikuwa na mchango mkubwa sana katika simu za kwanza. Huyu aliweza kutengeneza transmitter ambazo zilikuwa zina nguvu na kusafirisha umbali mrefu. Na huyu bwana Thomas Edison katika historia ndio mtu ambaye inasemekana ndio alianzisha hii lugha ya kusema hello hello. Tushazoea sasa hizi ukipiga simu unasema hello, au wadada utasikia hello hello, wa kiume utasikia hello. Sasa haya ni maneno ambayo alikuwa akiyatumia sana bwana Thomas Edison katika simu zake ambazo yeye alipewa, at least aliweza kuongeza umbali, zilikuwa zinatumika umbali mrefu. Lakini mtu wa kwanza kabisa kutengeneza alikuwa ni bwana Alexander Graham Bell, na maneno ya kwanza Mr. Watford come here, tarehe 10 mwezi wa 3 1876.